Wewe tena umerudia nini nyumbani kwangu? Nakuuliza, umefata nini nyumbani kwangu?
Mimi nimesahau nguo zangu.
Umesahau nguo? We kuna nguo umesahau humu ndani?
Mimi sikuchukua nguo zote.
Aya, kachukua hizo nguo zako ulizosahau, ila usibakishe hata chembe ya vazi lako humo ndani, maana sitaki kukuona wewe. Nikikuona mimi najisikia vibaya wewe mwanamke, yaani unanikera. Pita ndani.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ndani naingia, ila sasa siwezi kuingia peke yangu, kisije KAPOTEA kitu. Kwa hiyo sasa mimi nimechukua, nataka tuende wote, mguu wako mguu wangu.
Okay, twende. Nisikilize, iwe mwanzo na mwisho tena kuona hichi kiwiliwili ndani ya nyumba yangu. Nadhani umenielewa. Aya, wewe fungua hicho ulichokifunga kwenye mtandio wako kabla sijakusogelea hapa. Aya, mwaga huo mchanga. Sikiliza, kamwambia aliyekutuma akutume tena kwa mara nyingine. Mimi silogwi. Wewe kumbe mpumbavu eh? Aya, poteni hapa, tokeni hapa, wachawi wako.
Nani atakayeniamini? Watasema kwa jalala, nimemtupa mtoto. Nalia na damu yangu mimi, nalia mwanangu simoni. Mwanangu uko wapi? Kapotea, kapotea mtoto. Kapotea.
Hatari.
Hasa ndugu yangu, sipai tumefeli wapi?
Swali unaniuliza tena mimi. Bana mimi nikuulize wewe. Mami nimeingia zangu ndani. Wewe nimekuacha nje. Hao chofali pale kitu gani?
Shoga yangu acha. Mimi nimewaangalia mpaka mnaingia ndani. Sielewi yule bwanako kaniona vipi. Au ana majini yule bwana?
Ndugu yangu, mimi yule bwana nimekaa naye zaidi ya miaka 5 au 6. Sijai siku moja kumuona na mizimu, kumuona na misukule, ani hana chochote. Wewe tu umeshindwa kucheza na alama zako za nyakati. Na hata sijui ulifeli wapi.
Aya basi, mimi sijui kucheza na alama za nyakati. Wewe boxer iko wapi?
Shoga yangu, hadi kuongea na unaibu hapa nilipo. Maana mbwemo sasa kuingia naye ndani ule bwana, nikajua labda hata kigoni nitakichokeka pale juu. Naangalia huku ndo kizigo kimefungwa ngwengwe nje. Kukitisha kama kizigo cha mwizi, haya iko. Mara toka nacho nje. Shoga, namna hata kutafuta kwa kiboxer, tafuta kidude gari. Nikajisha tu mzigo wangu kutoka nacho nje pale. Tunaomba mageni mchanga, sio nikasema mbona tumefeli pakubwa ndugu yangu. Ya mpaka nimedata mwenzi hapa nilipo.
Kwa hiyo tunafanyaje shoga yangu? Maana hapa tushaishiwa mbinu zote za kufanya. Mimi hapa kichwa kimesizi, sielewi.
Hii sasa hivi niachie mimi. Maana dawa ya moto ni moto.
Ah, Kibena mimi nimekaa hapa na kusikiliza. Ah, ndugu yangu twende ndani maana vizigo vyenyewe toka umefika vimefikia hapa hapa nje. Tufanye twende ndani mengine akazungulizike huko.
Ah, bwana sasa tutafanyaje? Twende tukajipange na mengine tena.
Ya kukukimbiza wewe, mja mwepesi ananikimbiza mimi na huu mtumbo wangu, hata huruma kuniwekea. Kafunga hapa breki, mimi ndani dirishani hapo namrushia maneno, namrushia maneno. Anaondoka anafika pale, mimi huyo natoka ndani namwambia njoo, njoo kama unavyonijua. Sina lolote, we vipi?
Shoga, yaani mambo ya jana tuyaache tu kama yalivyo. Nilivyokaribia tu pale nyumbani, chupu chupu nitoe meno. Nilivurugwa ile siku. Si unaliona libaba lilivyoenda hewani lile. Sasa nikakaa, nilikuwa nacheka sana ndani nilivyofika sasa. Najiuliza udugu wangu itakuwaje? Unajua nilikuwa natamani kabisa jana ile ile nitoke. Sema tu ndo uoga umenishika.
Tuna matukio sie. Haya, lingine sasa kubwa. Jana wakati unakuja kunifuata, uliniuliza kwa nini umenuna? Subiri. Sasa leo ndo nikupe mkasa. Shemeji yangu kaja hapa, mimi mwenyewe nimemchokonoa mpaka nampandisha hasira, tunataka tupigane. Mme wangu kaja hapa, nimemwambia mdogo wako anataka kunipiga mimi, kanitukana mimi, kanidharau mimi, kanizalilisha hapa, watu walijaa. Mme wangu kakasirika, kamfuata huko huko. Hapa tunapoongea hapa kinaumana huko.
Shemeji yako gani? Huyo Masoya?
Ndio.
Ai, afadhali shoga yangu. Maana yule mkaka mimi mwenyewe hata simuelewagi. Ukipishana naye barabarani, sidhani kama anasalimia. Umenikomeshea mwana.
Afadhali.
Sasa mwenzako unafikiria tu ya jana. Yule mdada eti anavyojirusha. Mimi hukuzaa na mume wako, mimi sijazaa na mume wako. Unajua nilicheka. Ucheko lilishika pale, sema ndio hivyo. Ila ulivyoninusurika ule mjiwe udugu wangu.
Sasa hapa nasubiri akirudi huko bado amchukue huyu mtoto ampeleke kwa wazazi wake, na asipompeleka lazima mimi nitajua cha kufanya. Maanake yule jamaa yule alikuja hapa na yule cheusi wake, hu, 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 wanaongea na mama mwenye nyumba. Nikatokea nje nikawapa maneno mabovu, nikarudi zangu ndani. Namsubiri bwana huyu akirudi huku nampandisha kisukari kingine, naambia amrudishe yule mtoto, wazazi wake wamemfuata.
Yaani hapo ndo ninapokupendea mimi shoga yangu. Na ndo maana hata nyumbani kwangu hakukaliki. Unaniona? Hadi dera nimegeuza nje ndani ndani nje. Shoga anakuja kushtuka hapo njiani mambo haya. Na kimue mue na wewe huku nikimbilie nijue yaliyojiri. Shoga anapita njiani. Kupita njiani nasikia mama Mu na mumewe wanagombana. Wacha ninyatie dirishani, ninyatie dirishani. Kumbe vile ninainua kichwa tu hivi wameniona. Shoga sijui nitapitia njia gani pa kurudi. Mimi sijazaa na mume wako, kinatia huruma. Utadhani kweli akijaenda leba.
Sina lolote.
Unajua umenishangaza sana mdogo wangu. Yaani umenishangaza, umenishangaza vya kutosha. Wewe sio kufika pale nyumbani kuanza kugombana na mke wangu. Tena hata aibu huna. Unafika hata salamu huna, unafika unaanza kuongea tu vitu ambavyo havipo. Kweli ndugu yangu. Sawa, najua umenifuata mimi kaka yako. Mimi kaka yako ndo umenifuata. Lakini ulitakiwa ufike pale kistaarabu, uelewe, ujue kwamba nipo ama sipo. Yaani hii hata kama ingekuwa ni wewe, nimekuja kwako wewe kukufata wewe, alafu nikafika pale nikamkuta mkeo, kuuliza bila sababu, kuanza kubwabwanya maneno ambayo hayana maana, usingenielewa. Unamfurahisha nani sasa pale? Mama mwenye nyumba au? Umenikera. Yaani umenikera.
Umeshamaliza? Umeshamaliza? Ndio ulivyoambiwa hivyo na wewe mpumbavu mwenzio, si ndio? Blaza, wewe unanijua mimi tangia nikiwa mdogo. Na kawaida hiyo nifike sehemu nishindwe kusalimia, kurupu tu nianze kugombana. Nagombania nini? Tuna ugomvi gani mimi na mkeo? Nisikilize blaza, wewe ni mtu mzima. Ila yule mwanamke anakufanya unakuwa mpumbavu na ujielewi. Kwanza mimi najiuliza ni mwanamke gani, mwanamke yenyewe haeleweki. Lakini inaonekana kabisa, yani inaonekana kabisa wazi wazi kabisa dhahiri shahiri. Blaza, umekuwa mpumbavu tangia uoe yule mke.
Unamaanisha nini?
Una maana mimi nimetawaliwa, si ndio? Yaani unamaanisha mimi nimetawaliwa, si ndio?
Sio namaanisha. Huo ndo ukweli halisi. Blaza, umeshikwa. Shtuka. Yule mwanamke atakuharibia mifumo mingi ya maisha. Kama akili yenyewe ndio hiyo, unasikia jambo unashindwa kusimama kama mtoto wa kiume, unakuja unachamba chamba umbea. Blaza, hautokosana na mimi tu. Alafu kumbuka, mimi na wewe ni damu moja. Mwanamke una uwezo wa kubadilisha tu. Nisikize nikwambie kitu. Shtuka.
Kwa maongezi unayoongea wewe, ni heri unikatae. Sio kama unanielewa. Wewe mimi najua ni mdogo wangu. Unapoongea unatakiwa uwe na stara ya kuongea. Unaniambia mimi, yani unaongea, yani unavyoonekana kabisa huna hekima hata kuongea.
Nisikilize blaza, nikwambie kitu. Leo hii umenikuta mimi ni mtoto wa kiume na najielewa, nimetumia busara zangu kama mtoto wa kiume, lakini ukumbuke una wazazi blaza. Wewe una ndugu zaidi ya mimi blaza. Usipokubaliana na hili kwamba mkeo ana matatizo, utakuja kugombana na watu wengi. Leo mimi nimekubali, nimeondoka. Tena nimeonyesha upumbavu wa hali ya juu. Kesho na kesho kutwa atakuja baba pale, atakuja mama pale. Usipokuwa makini, ukiendelea na upumbavu wako na uozoba uliokuwa nao kwa kumtetea mwanamke kama amekuroga kama nini sijui, utagombana na watu wengi. Sio familia, si ukoo, ndugu wote, kila ndugu utamwona hafai. Umekuwa mpumbavu.
Heshima ifuate mkondo wake. Sawa, eh? Tutakuja kuvunjiana heshima sasa hivi hapa. Tutakuja kuvunjiana heshima kweli nakwambia. Nisikilize kwa mara ya mwisho. Ufike kwangu, usifike kwangu, ndugu yangu sio ndugu yangu, haijalishi. Tambua hilo. Ukitaka kufika kwangu, njoo na hekima, njoo na ustaarabu. Vinginevyo usikanyage nyumbani kwangu. Kama mambo yenyewe ni kama haya kudhalilishana na mke wangu. Nimemaliza.
Huyu sio amekutwa na nini rafiki yangu? Hilo wewe umelogwa, mpumbavu mwenyewe anapojiona yeye ana msimamo, ana msimamo. Ah, wanawake wabaya sana.
Hello. Habari za saizi? Unaongea na Kinyota, bila shaka naongea na Mr. Nguvu. Basi bwana, na maongezi na wewe. Sijajua sasa hivi upo wapi. Basi sasa ninahitaji kuonana na wewe na mazungumzo ya kiofisi kidogo. Basi sawa, hebu tufanye hivyo tuone. Basi tufanye hivyo tuonane, nitakutumia SMS ni wapi tukutane. Leo leo. Basi shukrani. Sawa.
Shemeji, samani, nimekuta hapa nina shida na wewe na kuna mazungumzo nataka tuzungumze.
Sawa, mi nakusikiliza na pia nahitaji kujua hiyo ni shida gani.
Ila shemeji yangu, naomba usinielewe vibaya. Shemeji, mimi nahitaji kuwa na wewe.
Yaani sijakuelewa bado, na unamaanisha nini? Na ukizungumzia ukaribu, mimi bado niko na ukaribu na wewe hapa. Sasa unataka ukaribu upi labda?
Mimi nahitaji niwe na wewe kwenye mahusiano.
Hapana shemeji, sio kitu kizuri. Na kama unakumbuka, mimi na wewe tulisimama sehemu akatuona rafiki yangu, sawa. Alivyotuona alifoka sana, lakini mimi nilijitetea, jambo likakaa sawa. Sasa unavyokuja kuzungumza tena, unahitaji kuwa na mahusiano na mimi, na wakati mimi najua wewe ni shemeji yangu. Mimi ninavyoona hili jambo, hiki kitu sio kizuri kabisa.
Shemeji, hivi unajua mambo ninayopitia mimi sasa hivi? Mimi na mambo magumu sana. Nahitaji sapoti yako. Nahitaji mtu wa kuniliwaza. Mimi Mimi nachanganyikiwa, sijui hata nishike wapi. Naomba nielewe shemeji yangu.
Ukizungumzia kuliwaza, mimi mbona niko hapo na kuliwaza, sawa. Na kuhusu kukufariji, mimi bado niko na wewe, ila kuhusu kuwa unahitaji kuwa na mahusiano na mimi ni kitu ambacho sio kizuri.
Shemeji, naomba kwanza fikiria hili swala.
Mimi naomba nikushauri kitu, hemu kaa fikiria, ili jambo ambalo unaniambia ni sahihi, sawa eh? Kaa vizuri na utapata jibu.
Sasa ananikataaje mimi huyu? Ila mimi na imani kwangu hawezi kuchomoa. Ipo mbinu nyingine nitaifanya.
Vipi, mmeelewana?
Si mwanamume ni mgumu yule. Hata si nimfanyie njia gani?
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, shoga yangu. Wanaume ndo jinsi walivyo. Wewe endelea kumsumbua sumbua tu, naamini atakubali. Pambana umtege kama ulivyomtega mume wako, ataingia tu kwenye mfumo.
Wewe yule. Unafikiri inaweza kusaidia hilo swala?
Ndiyo Kipepe, wewe si unamtaka? Ongeza juhudi kupambana, anaweza akakubali.
Kweli?
Fanya hivyo.
Basi nimekuelewa shoga yangu. Itabidi nifanyie kazi hilo swala lako.
Kipepe anahangaika kutafuta faraja ya moyo, kashazunguka kila kona za mita, majibu haonekani. Mtoto Kipepe anahangaika.
Ndugu yangu, bila shaka wewe ndiye Mr. Nguvu.
Eh, ni kweli mimi ndo bwana Nguvu.
Bwana, mimi na rafiki yangu mmoja, katika mazungumzo yangu mimi na yeye nilikuwa nazungumzia habari za mafundi, anaitwa Mr. Smash, sijui unamfahamu?
Smashi hapana, ila unajua kazi zangu nakutana na watu wengi sana. Yawezekana pengine nilishakutana naye, ananijua au namjua, ila kutokana na kukutana na watu wengi. Ila okay, cha kufanya hapa tuongee, uniambie kilicho ulichoniitia.
Iko hivi, baada ya mazungumzo yangu mimi na yeye nikamwambia mimi na shida na fundi, akaniambia ana fundi anamfahamu, anafanya kazi vizuri sana. Akanipa namba yako ya simu, akaniambia nikutafute na unafanya kazi vizuri, kwa sifa nilizozisikia uko vizuri bwana. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nikupigie tuonane, ili niweze kuzungumza mimi na wewe, maana siwezi kumpigia tu mtu njoo site, simfahamu. Kwa hiyo imekuwa vizuri tumeonana, imebaki tu mimi mwenyewe kupeleka site na kuangalia kazi jinsi ilivyo, ukaendelea nayo.
Na nashukuru nafanya kazi zangu kwa uaminifu, na ndio maana unakuta kuna watu namba zangu wanazigawa sana. Si mbaya, ila mimi ningekuwa naomba ingewezekana tuonane kesho, nikaone eneo la site tuweze kuelewana.
Hakuna kilichoharibika. Kesho nayo ni siku, basi itakuwa vizuri mimi kesho tuwasiliane mapema, tuonane, nikufikishe site. Hiyo namba niliyotumia kukupigia ndo namba yangu official. Kwa muda wowote iko on. Kwa naomba kesho tuwasiliane, tuonane kule, uangalie ukubwa wa kazi. Baada ya hapo tutajua jinsi gani ya kulipana.
Sawa.
Maana nyumba yenyewe ile imebakiza kitu kidogo tu, ni plaster na vitu vichache ili mimi niweze kuingia.
Basi sawa, itakuwa ni vyema zaidi.
Kinyota anachotaka kusikia, nyumbani aletwe mtoto.
Sasa wewe mtoto, leo siku yako ya mwisho, si imeshindikana kurudi kwa mamako, nataka nikuue, nilee mimba yangu vizuri. Hauwezi ukanipa shida wewe. Huu uji lazima uunywe.
Tena mtu na mtoto wake hawa tuli kwao, umbea tunowaleta hapa. Shoga yangu karibu.
Udugu huyo. Nakuona mwenyewe.
Mtu na pacha wake.
Naona ushakuwa yaya. Kukorogana mauji.
Nyie tena. Haya ndo namwandalia. Mara huyu mtoto kanichosha mwenzenu, afanye tu arudishe kwao.
Mamkubwa, na mimi nataka uji.
Ah, unataka uji?
Wewe tena.
Hasira hasara, mke wangu, twafaidisha watu tukizozana. Huyo mtoto kweli si wangu, hivyo haina haja kuzozana. Naweza kuita mama na mia akanite baba. Huyo mtoto mke wangu akikua, siye ndo wazazi wake atajua. Kiwembe, usisikilize ya watu, huyo mtoto tumtunze. Maisha ni fumbo, hujui atakuwa nani kesho. Naomba umpende, tumtunze, bado mtoto mdogo, tumwangalie.